Mradi huo chini ya mwamvuli wa shirika la UNESCO, Rais mstaafu amewaomba viongozi kuwaheshimu wananchi na kutimiza ahadi zao. Aidha, amekariri kwamba maji ni muhimu zaidi kwani huchangia pakubwa katika maendeleo ya taifa lolote lile.
Kila mmoja awe na kitu amefanya. Wewe ukiwa umefanya kitu ufanye tena, manake hatujamaliza.
Huku hayo yakijiri, kizaazaa kilishuhudiwa katika hospitali ya rufaa ya Isiolo wakati gavana Godana Doyo alipovuruga mkutano baina ya kamishna wa kaunti hiyo George Natembeya na mmoja wa wafanyakazi wa hospitali hiyo aliyepigwa kalamu siku chache zilizopita.
We're not investigating anything.
Yes. No.
The county, The county, no, we are not.
Actually, we should investigate. It's important. Yes.
The county referral hospital is a critical facility to us.
Yes.
It's one of our vital installations.
Kwingineko ni kwamba mwenyekiti wa chama cha KANU na seneta wa Baringo Gideon Moi amepuuzilia mbali madai kwamba chama hicho kimejiunga na muungano wa CORD. Ila amefafanua kwamba chama cha KANU kimeshirikiana na muungano wa CORD katika mchakato wao wa kutaka kuibandua nje tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC na si vinginevyo.
Wengine walisema ati KANU imeingia CORD na KANU haijaingia CORD. Hiyo ni siasa ya watu, pesa nani?
Hatimaye ni kwamba watu wenye silaha hatari wamevamia boma la aliyekuwa mlinzi wa rais na afisa mstaafu Michael Kimutai na kuliteketeza gari lake huko Kitale. Hata hivyo, nia yao ya kutaka kutekeleza maafa na wizi zaidi ulitibuka baada ya mbwa waliokuwa wameshika doria kuwaamsha waliokuwa usingizini. Polisi wameanzisha uchunguzi kwani hamna yeyote aliyenaswa katika kisa hicho. Daniel Wanjala, Nipashe Wikendi.